Wangekuwa wamefanya utafiti wa kutosha na wametupa takwimu zinavyoonyesha na gharama zote kwa uwazi, tungeweza kukaa mezani tukashauriana, lakini hicho hawajakifanya. Kwa hatuwezi kusema kwamba ni kwa sababu ya bei. Moja ambacho tumeamua kufanya kikubwa sio tu swala la kubanguliwa na wanajeshi. Swala ni kwamba tunataka korosho zote sasa hivi baada ya kuzisafirisha kwenda kubanguliwa labda huko nchi za nje, tunataka zote zibanguliwe hapa hapa ndani kwenye viwanda vya kwetu ambavyo tulikuwa tumevijenga, na vile ambavyo vilikuwa vimekufa tutavifufua, ili mambo mawili tuyatekeleze. La kwanza, tutengeneze ajira kwa vijana wetu ambao wako wengi, ambao ajira zilikuwa hazipo. Lakini jambo la pili ni kuhakikisha watu wetu wapate kipato. Lakini la tatu, tunataka sasa korosho tutakao kwenda kuiuza nchi za nje iwe imeongezewa thamani. Kusudi huu mnyororo wa kuongeza thamani tuufanye hapa hapa, tufanye packaging, kila kitu, tutakuwa tumetoa mchango mkubwa sana. Hatima ya wafanyabiashara wa korosho labda wasubiri, tukishanunua hizi korosho tutakaa nao tuamue. Manake tulishakaa vikao vingi